Yeah, haya, welcome.
Musa Otieno, sasa hii ndio ofisi yako.
Naam. Yeah.
Kwanza tuanze na trophies. Kwanza ile kubwa inakaa kama World Cup.
Nafikiria hii ukiangalia trophy zote ziko pale. Si zote ati tunaweza sema tumechukua, zingine zimekuwa za individual play. But kwanza naweza tu patia moja hata sio kubwa ile kwanza naweza tupatia ukiangalia kwanza kama hii.
Unaweza chukua moja.
I think hapo juzi kumekuwa na East Africa ligi ndogo cup.
Ile ndogo.
Yeah, at least unapata vijana wangu wa under 11 ndio wamekuwa the champion kutoka hiyo pande yetu, kwa sababu tunaangalia pia si ati about hii trophy, but tunaangalia before, behind the trophy, what is above the trophy, kwa sababu hizi ni vitu ambao watu wana cherish sana. And then mimi nimekuja nikachukua nikaweka kwa ofisi, but yule mtoto ana historia yake iko vipi? So ukiangalia hii ni trophy ambao vijana recently ndio wamechukua, na ukiangalia kwa hiyo age ndogo ni ya kuwakuza tu, kuonesha si about kuwin the trophy, ni about how we learn something. Ndio ukienda pale juu kuna stage inafika ni ya una demand ku win. So most of them imekuwa ni kuwin za under 10, under 15, unaona. So hii naye ukiangalia ndio tulikuwa hapo ma seniors, ilikuwa Shujaa Cup, unaona, ya 20 ya junior tena unaangalia.
Unaweza shika.
So every time unapata sisi tuna deal na ma juniors, unaona. So hiyo ilikuwa na Shujaa Cup, unajua, ya the late mayor wetu Dick Wadhika, yeah, ni mtu mzaliwa hii mtaa.
Tukuandika.
So alikuja na trophy, vijana wangu ndio wakachukua. And then ukiangalia kama hizo some of these badge hizo, kuna vijana wangu walikuwa wamepata opportunity wa under 10 wakienda China.
Badge hizi za hamburger.
Hiyo ilikuwa karibu miaka karibu mmoja before COVID ianze, ndio walipata hiyo fursa ya kwenda China. And then sasa hii ndio ni kama structure yetu ya Kick Off to Hope.
Unaweza tuonyesha, lakini kuja tuonyeshe picha moja.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri ukiangalia hii picha kwanza,
Kwa mfano hii picha nataka kuangalia hii sasa.
nafikiria hii picha
Hii picha hiyo ni nani?
ukiangalia sana kwanza, nafikiria ni picha ukiangalia nimeweka hapo kwa sababu ni kama ndio masomo ya hawa vijana, kwa sababu mimi kienda South Africa, nafikiria huyu ni Dr. Irvin Khoza, ndio chairman wa football in South Africa, na hii ni award ilitoka ya inaitwaga Chairman Award, kwa sababu ilikuwa inapatiwa na player ambao chairman ana feel kwa the whole league amecheza amemfurahisha. Na mimi ukiangalia hiyo ndio ilikuwa the first trophy kukuwa introduced in South Africa, na mimi ndio nilikuwa foreigner wa kwanza kwanza kuipata ama player wa kwanza kuipata, ni kama best player. Ndio nakwambia ni success. Nikiangalia nikipokuja Kenya kwanza, siku ya kwanza nakuja wananiambia, "Are you a runner or you are a soccer player?" Nikamwambia ma soccer player. So kuja kwa in a foreign country and then ukuja ufanye hivi, inakuonyesha enyewe ulikuwa unajua unatoka wapi mpaka ukuja ndio upata tiwe the best player kwa hiyo nchi na hao wachezaji wote. So nikikiweka hapa inaonyesha vijana you can do it. Unaona kama Musa unaweza toka hapo uende mahali kama South Africa na ucheze ile ulicheza na watu wa kurecognize. South Africa ni kama kwangu, ni kama nyumbani yangu pia, kwa sababu nilipocheza nenyewe niliwacha a mark kuonesha hata wale Kenyans wanaenda pale wanauliziwaga tu, "Can you be like Musa Otieno?" Umeona?
So jina yako iko pale.
Kwa sababu ile kitu nilikuwa nimwacha pale, wengi wao ni Mandela sasa anajaribia kufika pale, na pia hata amenisurpass, na pia Mandela mwenyewe alipitia mkono yangu ndio akaenda pale. Sasa ile kitu akiachieve naona kama mimi ndio nimeachieve. Sasa unaona hizi zote nilikuwa hao ni under 10 walipoenda China.
Under 10 kutoka tu
Kick Off to Hope. Unajua unapata ile World Cup ilikuwa ndio nilipata that opportunity kwa invited. So unapata hizi zote vijana walikuwa hizi za China zote, alafu hizi zile bana zetu za Wakenya. And then ukiangalia this is some of the structures ambao ukiangalia shule hii, shule ilikuwa iko hivi. Umeona? Na hiyo ilikuwa ni 2010. 2018 shule ilikuwa inakaa iko hivi. Unaona, na hii tunasema ni jikoni yao ambao ukiangalia tumekuja tukarefurbish, haikai hivi, tunasemaga before and after. Umeona? Sasa ukiangalia Dr. Kraft hivi ndio ilikuwa giza. Na ndio kwa kuna mahali wasema love. Hebu angalia mtoto alikuwa anasoma hapa, aenda kula chakula mahali kama hapa. But ukiingia sasa hapo ndani ni a totally different place. Kwa sababu wanataka tu mtu anaweza saidia kivipi, at least hao watoto wa feel ni mahali wanaweza soma. So hii ndio ofisi na ndio nikakusema nikakupatia structure yetu hapa. Ukiangalia kama kutoka hii hapa kwa hizi picha hapa, hii tunaita fan group.
Kwa picha.
Fan group tunasema kutoka miaka 8, miaka 9 ndio hawa sasa. Hawa lengo letu ni mtoto atatoka hapa aje afike mpaka pale mwisho.
Ona sasa huyu atafikaje pale mwisho? So hapa hii inaitwa fan group, hao wanadada wawili, hiyo ni under 12.
Pia una coach ladies.
Kuna ladies na boys wote, kwa sababu unajua changamoto mingi sana. Ukiangalia msichana anakuja kucheza mpira, kwanza hatuwezi fukuza kwa sababu anapitia vitu mingi sana nyumbani. So kila mtu yuko welcome because hii ni huduma, na kwa huduma huwezi fukuza mtu wowote. Tuko na different dominant kwa organization. So hapo nasema 11 to 12 digital ndio foundation group yetu. Unaona? And then hapo inakuwa ni 13 na 14, and then hao wasichana sasa ndio hao. So 13 na 14 ndio tunasema ready to play. Unaona? So kuna vijana wale wako pale nje sasa ndio wale ma seniors. So wengi wale ma seniors ni watu wametoka hapa na wengine wamekuja.
Ah, umegraduate.
So changamoto ni yule atafikaje pale. So sisi na akitoka pale sasa wengine ndio makocha sasa.
Ah, sasa yeye mwenyewe aje? Aende wapi next? Ah.
Unaona, kwa sababu itafika siku Musa atakuwa hawezi. Unaona? So ni hao, and then ukiangalia hapa kuna cherehani. Hizi cherehani pia kuna wamama ambao tuna program wao wanajiita Women Empowerment, and then tunawafundisha, wanakuja na kwa Thursdays na Fridays, na kuna wale wanakuja Monday na Thursday, wengine wanakuja Tuesday na Friday, lakini pia tuna empower because unataka unajua kutoka COVID ilipokuja wengi wa wazazi pia waliwacha, walivutwa makazi, so pia tuna empower wamama wa community. So apart from the food napata pia unajiuliza hiki tunafanya, what is the impact kwa shule ama what is the impact kwa community? Tumeanza na shule, tuko na kwa watu relationship na kanisa, wamama tuko nao, tuna feeding program. Unaona, boys pia tunaangalia pia boy child amekuwa pia ni kama anawachwa. And then our bigger picture sasa ni kuwa na kitu kama hii sasa. Unaona hii ni container.
Aha. In the bigger vision
Hiyo ndio bigger vision, tunaangalia container, what can we do tuwe juu kila time tumekuwa tunategemea shule. So pia sisi tuwe na changing room yetu ile iko chini, and then juu kutakuwa na dormitory.
ya player.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, sasa tumeshapata container mbili, and then at the top inafaa iko hivi,
In the bigger vision.
the bigger vision, unaona. And then kutoka hapo pia wanasema, unajua viwanja zetu vilikuwa tunachezea viwanja inakuwa ni opponent
Maram.
Maram. Sasa unaangalia juu, unapata mtu anacheza mpira, kuna opponent anakupiga pressure, kiwanja pia anakupiga pressure. Ndio sasa tunasema at least Mwenyezi Mungu akitujalia tena, part of our vision ni kukuwa na sana artificial turf.
Stadium. Artificial turf.
I think ukiangalia hii majority wao wa vijana wa Camp Toyoyo ni watu nimekuwa niko nao. Na ukiangalia kama hiyo award ikikuja ni zile vitu tunafanya mtaani, kwa sababu sisi tunafanya hapa Dr. Craft. Again, kuna program ambayo inajiita Vision 47. Tutauliza kwa nini Vision 47? Vision 47 kutaka kwenda mashinani kwa wale wa vijana ambao wazazi wao walikuwa wanisupport mimi kama Musa Otieno. Tumeshaenda kaunti kama nne. Kenya tuko na kaunti 47. Ndio maana yajiita Vision 47. So tunataka kwenda kwa each and every county mashinani, mahali coach hawezi pata opportunity kabisa, mahali coach vijana hawezi jua ama coach hajapanga con ama vijana wapate tu ile fursa ya kupata a good coaching na Musa Otieno.
Kwetu kuria huko.
So as Kick Off to Hope tushapiga na bado tunaomba Mwenyezi Mungu tuende kwa kila, ndio mtu aangalie si ati ni maringo pekee. Na pia hapo ndio pia tutatafuta partners, hawa watu tunaweza fanya nini tukasaidiana, kwa sababu nasema mimi sikia nilikuwa nacheza nilikuwa community, na wale tulikuwa nacheza ni wazee wengine sasa, pengine wazazi wao ndio wananijua. So mimi ni kama ile kusema let me give back to my nation, wacha niende mahali mtu hawezi fika, ndio Musa anafika. Shafika Lodwar, shafika Marsabit, unaona, Malindi, Kwale, huko kote, unaona. So hiyo ndio historia yangu.
Moja nazoziona mchezo wa Sesto. Kwa haraka haraka nikupatia uhondo wa mchezo huu. Sasa ni mchezo ambao unachezwa na wachezaji.